Hello Tanzania, mambo vipi? Karibu sana kwenye Insta story ya Thinkers TV. Leo ni March 24, 2020. Imani yangu ni mzima wa afya na muda wote tutakuwa update kwa zile taarifa zote ambazo zina trend kwenye platform ya Instagram na sehemu nyingine ambazo tunapata vyanzo vya habari. Mimi naitwa Ali Kashmiri, asante kwa time yako. Leo story ya kwanza ambayo ina trend kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii na hii imeanza jana ni picha ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikimuonyesha yupo juu ya jiwe. Watu wengi wameweza kutoa mtazamo wao juu ya picha ile, lakini picha hiyo imepigwa akiwa yuko Dodoma kwenye ikulu ndogo ya Chamwino, wakati amefanya matembezi ya hapa na pale kwenda kuangalia sehemu husika, kwenda kuangalia yale mawe, lakini mwisho wa siku akaona so kesi, ngoja ni enjoy ni furahi. Kuna picha moja ambayo kama ninavyokuonyesha hapo kupitia platform ya Thinkers TV inamuonyesha akiwa juu ya jiwe. Kuna watu wengine wakasema jiwe juu ya jiwe. Mtu kama Haji Sunday Manara alitoa pia, aliweza kuongea juu ya yeye anavyoona Steve Nyerere, watu kadha wa kadha, kila mtu aliweza kutoa comment yake juu ya picha ile, lakini mwisho wa siku kiukweli ni mara chache sana kuweza kukuta picha kama hizi kwa Mheshimiwa Rais kuweza kupiga, lakini akaona so kesi kwa sababu ana enjoy, na tunafahamu kwamba rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hanaga hiana mwenyewe. Ili mradi tu kitu ambacho anakifanya basi kinakuwa ni sawa, basi it's okay. Na kwenye hiyo picha chini alikuwa amevaa raba, watu wakaenda mbali zaidi juu ya hizo raba na wakazigugo pia kujua thamani ya zile raba ambazo amezivaa Mheshimiwa Rais ni shilingi ngapi. Ni Adidas Cloud Foam Light Razor Adapt, raba ambayo unaiona hapo, yani sio nyeusi pure, hapana, ni rangi fulani kama ujivu ambayo inaenda kwenye black, na ikaandikwa pale kwamba ni USD dola 39.98, brand ya Adidas Cloud Foam Light Racer Adapt, hiyo hiyo material yake, lakini ukikalculate kwenye bongo bongo ni pesa ndogo sana kiasi ya kwamba amekula simple, akala na suruali yake ya black na t-shirt yake, basi mambo yakawa fresh zaidi. So ni miongoni mwa picha ambayo imetrend kwenye platform mbalimbali za Instagram kuweza kumuonyesha Mheshimiwa Rais akiwa ana enjoy, kwa sababu jana pia ilikuwa ni Jumatatu. Na chapter nyingine inafunguka na ukurasa wa Diamond Platnumz kutimiza followers, kutimiza viewers milioni 900 kwenye YouTube channel yake, kuangaliwa zaidi ya mara 900, lakini pia ameweza kutumiza followers milioni 9. Kwa hiyo for the same time ameangaliwa mara 900 huku ametimiza followers 9 kupitia platform yake Instagram, lakini YouTube pia ameangaliwa mara nyingi zaidi. Na kuanzia saa kwa leo hii Diamond Platnumz amekuwa ni msanii wa kwanza Bongo Tanzania kuwa na followers wengi zaidi kushinda msanii yoyote ama mtu yoyote pia. Lakini pia bado amekuwa ametrend kutimiza viewers milioni 900 na ushee hivi kupitia YouTube channel yake, akiwa amempika mtu kama Davido, Wizkid, Burna Boy, na watu wakaenda mbali zaidi kwamba ni kivipi Diamond ametimiza followers milioni 900 kuangaliwa zaidi and stuff like that. Lakini mwisho wa siku wananzengo bwana hawaishiwi na maneno, au sio eh? Yes. Bwana, taarifa nyingine ambayo ina trend sasa hivi inamuhusu Wolper Stylish, miongoni mwa star filamu hapa nchini. Wolper ameweka pia wazi kuwa kwa sasa anahitaji kupata mtoto na angefurahi sana kama angepata mtoto mwaka huu, mwaka 2021, kama Mwenyezi Mungu akimjalia. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Wolper amerekodi video clip na kuiposti pia, kisha akaandika na kueleza jinsi angetamani kupata furaha hii kwa kipindi kirefu, lakini pia akawa vigezo ambavyo yeye angependa kuvipata kwa huyo baba wa mtoto atakayekuwa naye. Sasa Wolper ameandika vigezo vinne vikiwemo ni asiwe tajiri kwanza, baba wa mtoto. Cha kwanza asiwe tajiri, lakini pili awe mchapakazi, ajue kazi na asichague kazi. Nikimwambia leo tuende Kariakoo Shimoni, kuna dili ya nyanya imetoka, basi tukutane tuuze tupate pesa. Lakini awe tayari pia, kwa kifupi asiwe bisho, yani bisho nini unajua. Lakini pia awe ana hofu ya Mungu na asiwe anavuta sigara wala unga kilevi chochote, ruksa, asiwe star, kabila lolote, dini yoyote, aliweza kusema hivyo. Kigezo cha nne, awe msafi full time, asiwe na mtoto, umri wa miaka 30 kuendelea. Urefu, ufupi, uzuri sio tatizo, muhimu vigezo uwe navyo, ajali Mbaya, maana sipendi wanaume wazuri, haijalishi au kama hauna kazi pia tutapambana na kazi yangu mpaka tuwe matajiri. Wolper Stylish pia alivyomaliza kuweka vigezo hivyo, ameweka pia namba yake ya simu ambayo wanaume atakayeona ana vigezo atume picha zake huko. Unajua sasa kiukweli ni mara chache kuona watu kama hao kufanya vitu kama hivyo. Wolper ameamua kufanya hivyo, unaweza uka check deal hiyo kama uta confirm nayo basi itakuwa ni mzuka zaidi. Na chapter nyingine ya Insta story inafunguka na ukurasa wa Mwijaku amekuwa akileta comment negative kwa Diamond Platnumz kusema kwamba anafanya maisha ya karantini kuwa ni kama kiki hivyo, au sio? Sasa unaweza ka drop comment yako hii na kakaa vipi kwa upande mmoja ama nyingine, alafu kashare na sisi hapa. Lakini kubwa zaidi ni kuhusu maisha ya Wolper kuhitaji mwanaume ambaye kiukweli kama una vigezo unaweza kumcheck and stuff like that. Ingia kwenye page yake utakutana na huo ukurasa na nambari ya simu, ichukue, mpigie simu, tuma namba yako, tuma picha yako by the way, alafu mzuka utakuwa ni Yentede. Asante kwa tamu yako, naitwa Ali Kashmiri, till next time, bye bye.